Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi naomba kujibu swali la Dr. Christine Gabriel Ishengoma, mbunge viti maalum, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa ujenzi wa barabara ya Turiani hadi Mikumi yenye urefu wa kilomita 190.6 kwa kiwango cha lami umegawanywa katika awamu nne ambazo ni sehemu ya Magole Turiani yenye urefu wa kilomita 48.6. Ujenzi wa sehemu hii umekamilika kwa asilimia 69. Sehemu ya pili ni sehemu ya Dumila Ludewa yenye urefu wa kilomita 45. Ujenzi wa sehemu hii umekamilika. Sehemu ya tatu ni kutoka Ludewa mpaka Ulaya yenye urefu wa kilomita 53.3. Ujenzi wa sehemu hii kwa kiwango cha lami utaanza mwaka wa fedha 2015/16. Na sehemu ya nne ni sehemu ya Ulaya Mikumi yenye urefu wa kilomita 43.7. Usanifu wa sehemu hii umekamilika. Serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa sehemu hii kwa kiwango cha lami.
Mheshimiwa Wenje.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana.
Mwenye swala Mheshimiwa Ishengoma. Samahani Mheshimiwa Wenje.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nina maswali mawili madogo. Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri amejibu vizuri, lakini hata hivyo nina maswali madogo. Swali la kwanza, serikali ni kweli imetengeneza barabara na bado inaendelea kutengeneza barabara kuanzia Magole mpaka Mvomero imekamilika kwa lami na inaendelea vizuri, lakini kuanzia Mvomero mpaka Turiani barabara ni mbaya sana kiasi hata ukipita ni mbaya mno. Je, kuna mkakati gani wa haraka sasa hivi ambao unaweza ukatumika hasa kwa matengenezo ya kawaida kusudi ikaweza angalau kukwanguliwa watu wakaweza kupita kwa raha? Swali lingine la pili, barabara ya Kidatu Ifakara ni barabara muhimu sana inayotumiwa na wilaya mbili, wilaya ya Kilombero pamoja na wilaya ya Ulanga. Inatumika kwa usafiri wa abiria pamoja na mizigo na hasa wakulima wa mpunga. Je, hii barabara ni mbaya sana. Ni mkakati gani uliopo na yenyewe ikaweza ikatengenezwa angalau kwa matengenezo ya kawaida kusudi iweze kuwa angalau iweze kupitika? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Dr. Ishengoma kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze Dr. Ishengoma kwa namna anavyofuatilia maendeleo ya barabara katika mkoa wa Morogoro. Kuhusu barabara ya Mvomero Turiani, kwamba barabara ni mbaya pamoja na kwamba iko kwenye mpango wa kujenga kwa kiwango cha lami. Hii ni swala la kutumia fedha za mfuko wa barabara, na muhimiza mhandisi wa mkoa TANROADS mkoa wa Morogoro aende akashughulikie kipande hiki ili kusudi barabara iweze kupitika. Na kuhusu barabara ya Kidatu Ifakara, barabara hii kwenye mpango wa kuijenga kwa kiwango cha lami, lakini wakati tunaendelea na hii mipango yote, barabara hii lazima ifanyiwe matengenezo. Kwa hiyo kwa kutumia fedha za mfuko wa barabara tutafanya matengenezo barabara ili iendelee kupitika wakati wote wakati tunasubiri ujenzi wa kiwango cha lami kuanza.
Nilikuita Mheshimiwa Wenje.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kuniona. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ina matatizo mengi sana ya barabara karibu kila kona ya nchi, pamoja na jitihada zinazofanyika. Na mara nyingi rais akiwa kwenye ziara mbalimbali kwenye nchi yetu, huwa mara nyingi kuna maeneo tunampa special request za kusaidia barabara. Na kwa mfano alipokuja ziara yake ya mwisho Mwanza, mimi kama mbunge kwenye mkutano wa hadhara nilimuomba atusaidie kutengeneza barabara ya kutoka Igoma kupita Kanindo kwenda mpaka Buhongwa ili kusaidia trucks zisiingie katikati ya mjini, zitoke ili kupunguza jam katikati ya mjini pale Mwanza. Na aliahidi akamkabidhi waziri wa ujenzi kwamba atusaidie kutengeneza hiyo barabara. Kwa nilikuwa nataka tu kujua kutoka kwa naibu waziri kwamba ahadi kama hizi ambazo rais anatoa akiwa kwenye zile ziara wanazifuatilia vipi ili utekelezaji uanze kule kwetu.
Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Wenje kama ifuatavyo. Kwanza nipokee pongezi kwamba natambua serikali ya Chama cha Mapinduzi inajenga barabara nyingi katika nchi hii. Na swali la kwamba ahadi za rais kwamba ameahidi kuitengeneza barabara ile, ni kazi ya serikali kufanya hivyo. Kwa hiyo tutafuatilia na kuweza kuona namna ya kutekeleza hiyo ahadi ambayo mimi sijaipata, lakini nitaifuatilia niweze kuona namna gani ahadi ilivyo na namna gani tujipange namna ya kuitekeleza.
Swali linalofuata Mheshimiwa Mbili.
Swali linalofuata linaelekezwa katika Wizara ya Ujenzi kwa mara nyingine kutoka kwake Mheshimiwa Joseph Mbilinyi wa Mbeya mjini. Anauliza, kwa miaka mingi sasa katika jiji la Mbeya kumekuwa na ongezeko kubwa la watu na magari, jambo linalosababisha ajali hasa katika makutano ya barabara kuu iendayo Zambia katika eneo la Mafiati. Je, serikali ina mpango gani wa kuweka taa za kuongozea magari katika eneo hilo ili kupunguza ajali na msongamano wa magari katika eneo hilo? Mheshimiwa Gerson Lwenge, naibu waziri wa Ujenzi, anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Osmund Mbilinyi, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la Mafiati ni makutano ya barabara kuu ya Tanzam na inapoanzia barabara kuu ya Mbeya Chunya Makongorosi Rungwa. Eneo hili pia linaunganisha barabara hizo mbili pamoja na barabara ya jiji inayoanzia hapo kuelekea uwanja wa ndege wa zamani uliopo Mbeya mjini. Aidha, idadi kubwa ya magari yanayotumia barabara ya Tanzam na yale yanayoelekea katikati ya jiji hulazimika kupita katika eneo hilo kwa kuwa hakuna barabara mbadala. Kutokana na mwingiliano huo wa magari, ndio sababu panakuwepo na msongamano mkubwa katika eneo la Mafiati. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuondoa msongamano wa magari uliopo, serikali itafanya utafiti wa kina kuona nini kifanyike kwenye eneo hilo la Mafiati. Wakati huo huo, katika mwaka wa fedha 2015/16, Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS itafanya upembuzi yakinifu na wa sehemu ya Uyole Songwe kubaini njia mbadala kwa lengo la kupunguza idadi ya magari makubwa yanayoingia jijini Mbeya na kuelekea Tunduma.